Wawili wanauguza majeraha ya risasi baada ya makabiliano makali baina ya maafisa wa polisi na wakazi wa eneo la Mukuru kwa Njenga hapa jijini Nairobi. Milio ya risasi ilitanda mchana kutwa katika mtaa huo, huku maafisa wa usalama wakilazimika kutumia vitoa machozi kujaribu kuzima fujo. Wakazi hao waliokuwa wakiwashambulia polisi kwa mawe wanapinga kubomolewa kwa eneo wanalodai kuwa makazi yao. Kazo Gunga alikuwepo katika patashika hiyo, hii hapa taarifa yake.
Kwa siku nzima ilikuwa ni mchezo wa paka na panya katika eneo hili la Mukuru kwa Njenga.
Piga mapua, piga mtu mapua.
Wenyeji waliokuwa wamejawa na hamaki wakirusha mawe kuelekezea polisi. Patashika ikitanda kila mahali, polisi nao wakilazimika kutoa jibu kutumia vitoa machozi.
Sikuwa najua mahali watoto wangu sita wako, but saa hizi nimetafuta, kuna wanne sijawaona, but wawili wadogo nimewaona wako ndani ya mosque. Hata nimeingia ndani nikiwapelekea ndizi nikiconfirm kama wako ndani.
Leo vile vile sasa wamekuja wakiwa wengi sana kukuja kuchukua hii shamba kupima, wananchi wakakataa. Sasa hatuelewi tumesimama wapi na tunaishi hapa kwa tent.
Vuta ni kuvute ikisheheni, polisi wakiwa na kibarua cha kuzima moto na kuondoa mawe barabarani. Wakazi nao wakikimbilia kurusha mawe katika kituo cha polisi cha Mukuru. Vitoa machozi kila mahali, polisi taabani.
We have collected testimonies, we have collected tear gas canisters, we have seen cartridges. We know that live bullets have been fired, we have heard them. We know that there are at least 2 people in hospital right now. We know that they are suffering from shots that they have incurred during this operation.
Sasa tulikuwa nauliza kwangu kwa government of Kenya, nani anafanya hii vitu zinafanya maisha ya watu wanakaa maisha ni kama it's like we are not a Kenyan. Tunaomba serikali tafadhali ingilie kati irekebishe hii swala.
This case is in court, that there is supposed to be a ceasefire and that the police should not interfere with the community until the case is heard and determined. This case, as I have said, is coming up for hearing on the 24th of January.
Baadhi ya wenyeji wakiiba vifaa vya hospitali ya Mukuru kwa Njenga na kufanya uharibifu. Inadaiwa kuwa masorovea wamekuwa hapo tangu asubuhi kuweka vigingi katika ardhi hiyo yenye utata. Nyumba za wakazi hao zilibomolewa takribani miezi miwili iliyopita kupisha ujenzi wa barabara. Wenyeji wa Mukuru kwa Njenga sasa wanairai serikali kuingilia kati ili kutatua mzozo huu ambao umewasaza bila makazi na sasa wakiwa na hofu kuhusiana na maisha yao. Kazogunga, runinga ya Citizen.